Ngolo,
Naam.
hivi mwanangu, si unaona maisha yangu mimi mamako, eh? Mamako nina maisha mabovu, na unajua kabisa mwanangu, nimekupambania mpaka hapo ulipofika. Sasa hivi ilikuwa ni zamu yako wewe kunipambania mwanangu, lakini hamna, sikuelewi, eh? Malengo yako yote mwanangu umeenda kuyaacha, unaenda kung'ang'ania hili mtu hili lipapalazi. Hivi nani asiyomjua hapa kitongoji hiki? Ni nani hapa ukauliza jina la huyu mwanamke wako unaomng'ang'ania asiyemjua ni nani, eh?
Lakini mama, kuna mazungumzo mengine mamangu hayapaswi kuniambia kama hivi mama, unanizalilisha.
Unasemaje wewe? Mazungumzo mengine yetu tuwe peke yetu. Unanikosea mamangu, ninachokukosea kitu gani? Hivi wewe na mimi nani alomkosea mwenzie? Wewe si umenikosea? Mamako nimepigana usiku na mchana, eh? Mpaka hapo ulipofikia mwanangu, tumetegemea kabisa utakuwa na malengo ya kumtunza mamako, lakini leo baada ya kumtunza mamako utafute kazi ufanye, unaenda kukaa kulichukua likahaba kulileta hapa malaya kama huyu, eh? Afu leo unaniambia mimi ndo nimekukosea. Wewe na mimi nani alomkosea mwenzie? Mimi nataka nikuulize, akikufia hapo utampeleka wapi mbwa kama huyu?
Mama.
Bwana mama zimezidi, mimi sikuelewi. Mimi simtaki uchangudoa wako. Lana suma kawe. We. Mungu. Jina nini? Yaani wewe kunikimbia mimi hapa?
Lakini mama, unashindwa hata kuwa na moyo wa huruma, hata kuwa na moyo wa subra, hata kuwa na moyo wa aibu. Mama, maneno gani unaongea mbele ya mtoto wa watu mamangu? Eh? Mama, wewe ni binadamu. Kuna maneno mengine mama hahitaji kuongea mbele yake. Mama, hata ufanyeje, yule ndio ashakuwa mkweo na hivi karibuni anakuletea mjukuu wako mama.
Lo. Ha. Wewe ndo lana suma kabisa. Tena katika mapoyoyo wewe ndo poyoyo. Una uhakika gani ile mimba kama ya kwako? Mimi sitaki mitoto ya njia panda. Sijui umenielewa? Nataka mjukuu wangu wa halali. Kwanza nataka nikuulize, umeenda kumzoazoa, umeenda kumleta hapa, eh? Amekufa, unamjua babake? Unajua ukoo wa familia yake? Ukitaka mimi niheshimiane naye na nimpende kama mkwe yangu na yule ni mjukuu wangu, nendeni mkapime damu. Mkipima damu nikiona kweli ni kiumbe changu nitakipokea. Lakini sio naenda kulichukua chukua. Kwani wewe mwanangu wewe hujiamini kama mwanamume kweli, eh? Hujiamini, eh? Wewe unapewa pewa tu, unakubali kubali tu. Mitoto mingine ije hapa tena usiku hatulali. Mwi, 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 mali naumwa mara hivi. Kwa sababu sio damu yako, linamlilia babake wa halali. Wewe pumbavu nini wewe? Kwenda huko. Yaani katika mapoyoyo mwanangu mimi ndo poyoyo kabisa wa mwisho. Nimekaa kabisa mama, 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 ninaenda kung'ang'ania mimi akili ya kazi, kaacha kila kitu, kaacha akili zake zote zimehamia njia panda, lione kwanza. Mama kweli kuzaa sio kupata, wengine tunatoa malazi. Mtu unazaa, unajitahidi, unahudumia, unajua na mimi nikija kesho nitahudumiwa, unakuja kupata malazi kama haya, mapoyoyo mataira kama haya. Kankulu wewe. Mimi mtoto mwingine bwana, kama unajua hapo hapo unalizaa tu ndio maana ndio anayakanyagia. Haina faida yoyote, hasara. Yana maumivu tu, yasiokuwa na faida.
Mina. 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 Mina mke wangu. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe sana mpenzi wangu. Ni mama tu, yule ni mama. Naomba unipe tena nafasi, naomba unipe nafasi ya mwisho Mina. Mimi nitaongea na mama. Ataisha tu, mama atakuelewa. Ni vile tu maneno tu maneno tu ya ulimwengu na maneno ya watu ambayo yamemtoa mama katika reli. Lakini mimi nakuahidi Mina, mimi nakupenda na mimi ndio nimekuchukua wewe, tuishi wote. Mina, naomba unisamehe, unipe muda. Mimi nitakaa na mama, nitaongea naye. Mama atakuelewa tu.
Lakini Nguru, mimi ni malaya, mamako ameniambia hivyo. Mamako mimi kaniambia hanipendi na msimwache huyu mjukuu wako amtambui.
Oa vipi?
Fresh fresh.
Hujatuonea mara yote kupita?
Nani?
Hujatuona, hujamuona mara yote kupita?
Amna, sijamuona mwanamke yote.
Kweli mjomba, una ushahidi kweli hujamuona mtu yoyote hapa mjomba?
Nina uhakika kwa sababu mimi nilikuwa nafua hapa, nimeinama. Kwa hiyo sikuwa na mawazo ya kuangalia angalia huko au mtu yote anayepita. Sijabahatika kumuona.
Una uhakika?
Sijamuona kweli kabisa. Vipi, kuna tatizo kwani?
Ndio, kuna tatizo. Yule mwanamke ni mwizi. Ametuibia.
Mwizi?
Eh, ni mwizi.
Hapana, sijamuona hapa. Yaani sijamuona hata kupita yani sija.
Poa, ipo siku atayakanyaga tu.
Hivi wewe unanichukuliaje? Kwa hiyo umeniita mimi nitoke kwetu nirudi hapa ili nije nikushuhudie na huyu malaya. Si ndio?
Mke wangu umefika kwanza. Basi karibu kwanza ukae.
Yaani nikaribie ndani ya nyumba yangu na kukuta upo na mwanamke tena alafu unaniambia nikaribie.
Hapana mke wangu, hakuna chochote kilichotokea hapa kama unavyoona.
Wewe usiongee chochote. Usiongee chochote sawa? Hivi we dada. Hivi wewe unanijua vizuri?
Maya, ngoja basi.
Niache, niache.
Ngoja basi.
Unanizuia nini?
Kaa chini tuzungumze, unajua
Uzungumze na nani? Unataka kuzungumza na mimi wewe? Yaani nakukuta unanisaliti alafu nizungumze na wewe.
mimi huyu dada simjui, na mimi pia hanijui mke wangu.
Wewe kumbe ni mshenzi eh? Wewe ni mshenzi. Sasa baki naye mimi naondoka.
Maya, ukifanya hivyo nakuwa mimi usi Usirudi tena.
Wewe tena usinishike.
Wangu. Mambo ni ya kukaa ndani kuzungumza tu haya.
Ukae uzungumze na nani? Zungumza na wewe malaya yako ndani mbwa.
Maya, usifanye hivyo basi.
Wewe niache.
Maya. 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 Maya.
Sawa, lakini Mina, yule ni mama, yule ni mama yangu mimi.
Si kama mama akosei. Sometimes mimi anakosea ndo kama vile anateleza. Lakini huu ni wajibu wangu mimi kukaa na mama yangu, kumwambia jinsi gani mimi nakuhitaji wewe. Pia mimi nahitaji kiumbe changu ambacho kipo tumboni. Sitaki kukipoteza.
Ole wako mtese mwanangu atoke nje.
Hawezi kutoka nje. Nitamtunza kutoka na afya.
Unajua kunyanyuka mwanangu.
Maya mke wangu. Maya. Maya. Mke wangu.
Niache!
Maya, mbona unakuwa na hasira kiasi hicho? Naomba unisikilize basi.
Nikuelewe? Unataka nikuelewe nini? Yaani naingia ndani namkuta mwanamke tena akiwa amevaa shuka. Yaani kwenye kitanda changu unafanya uchafu, alafu unaniambia nikuelewe. Kwa hiyo kumbe umenipigia simu unaniita nirudi, kumbe uje unithibitishie upumbavu wako unaofanya.
Maya mke wangu, mbona unakuwa sio mwelewa kwa nini? Maya mke wangu, mimi yule sio mwanamke wangu. Ni binti tu kaja pale kafika tu na sio muda mrefu hadi unafika wewe. Sasa ukisema mimi ni mke wangu unakuwa unanikosea mke wangu.
Wewe kumbe ni mjinga. Hivi wewe utamwambia nani wa upumbavu atakuelewa? Na kukuta ndani tena mkiwa wawili na amevaa shuka. Alafu unaniambia sio mwanamke wako. Kafikaje mle ndani? Na kwa nini mkute kavaa shuka? Alafu eti unajifanya unafua kwamba nyie mababa yenu yamenoga sana. Sikia nikwambie, umeniumiza vya kutosha, umecheza na hisia zangu vya kutosha. Si ulikuwa unaniita ili nije nithibitishe umalaya wako? Yaani unithibitishie kwamba yeye ni mbwa. Nimeisha jua kwamba yeye ni mbwa. Yaani katika kitu ninachojutia kwenye maisha yangu ni siku ambayo nimekubali kuolewa na mwanaume kama wewe.
Unakofika huko ni mbali mke wangu. Mimi nakwambia ukweli, mimi ni mumeo. Yule mwanamke simtambui, yeye hanijui. Ni sasa hivi tu kafika pale kwangu na sina mahusiano naye, sijawahi kumtaka wala sijawahi kufikiria kama kutakuwa na mwanamke kama yule. Lakini ukifanya hivyo unakuwa unanikosea mimi.
Nisikilize wewe. Yaani najisikia hadi kinyaa kukuita mume wangu. Yaani mwanamke malaya kama yule ndani ya kitanda changu unaniambia nahitaji msaada. Msaada gani? Sikia nikwambie. Achana na maisha yangu. Fanya maisha yako. Yaani mpaka nilikubali kurudi kwetu, nilikubali kumove on na maisha yangu. Kwa nini unanisumbua? Kwa nini usiniache?
Naomba nisikilize mke wangu. Niko chini ya miguu yako. Hebu rudi nyumbani tuyazungumze tuyamalize. Na mimi kukupigia simu wewe sina lengo baya kusema kwamba nikuonyeshe ule ujinga. Hapana, yule mwanamke ndio leo kafika pale nyumbani. Na kafika huko kwa kukimbia tu, kakimbia ndani kwangu. Na mimi nikopo nafua tu pale. Mke wangu, hebu twende nyumbani tukayamalize.
Sikia nikwambie wewe. Kitu sichokijua kwamba najisikia kinyaa mdomoni kwangu kutamka wewe kwamba nikuite mume wangu. Alafu kitu sichokijua, rudi kwa mwanamke wako, kaendelee na maisha yako. Mimi sipo tayari. Sikuhitaji. Yaani naongea hii leo, sikuhitaji. Mara kwanza ulikataa kunipa talaka. Saa hizi utanipa. Utake usitake, nimechoka.
Ndio kuna tatizo. Yule mwanamke ni mwizi, ametuibia.
Ndafia shoga yangu, unajua unikuta mangapi na wewe? Eh?
Ruby huyu
Ndugu yangu, wewe unajua mimi nilikuta mangapi ndugu yangu? Kwanza nisaidie kufuta ile shuka. Dada, dada tutakuja kufa sio? Dada. Hivi unajua majanga nikuta mimi kulikotoka shoga yangu?
Una Ruby wewe.
Ah, udugu. Unajifanya shoga yangu hujua kwa sasa kazi yake ya umalaya. Dada, nimekutana na buzi huko. Tumeelewana vizuri. Kanipa hela yake, nikampe show. Tunaingia ndani dada. Hey, nakutana vidume viwili hivyo vimekakamaa. Kuwa wawili sio shida, hata angekuwa saba. Kama kila mtu angetoa hela yake. Sasa hela katoa mmoja, afu lingine nafunga uvunguni. Nikasema mnijui. Dada alipoanza kuutimba. Nimechangua nimeondoka na shuka. Ndio maana ipoteza ushahidi va kijola, hata wakija wanijui tena.
Sikize kwanza Ruby. Eh? Hivi wewe uogope unapopiga piga makelele, kwambia mamangu mkwe yupo. Alafu hivi unioni kama sasa hivi vishavu vishaanza kutoka toka kizua sasa hivi na kibusti kinaonekana, lakini mbona unataka kuniharibia ugali? Ugali shogangu, ugali dada.
Bwana wewe mama mkwe bongo, mama mkwe bongo. Alafu sikiliza, sijamaliza nani kazi bwana wewe. Si nikapata nani pilika pilika zangu nimengine nikaingia ndani kwa msela. Msela naye sijui kitu gani umepatwa na nini, huruma huruma nyingi. Alimetoka tu mke wake si demu wake ameingia, nimemfokoa pochi. Upo? Dada mimi nimepeperuka.
Mama, dada, zima ngoma na wa.
Mimi nimepeperuka mama mkwe nani bwana?
Mama mkwe, umekabwa kijola chake.
Maji ya kunywa.
Balaa nalo mama, ndoa sina mimi. Ndoa sina. Ruby meko. Ruby na achwa mwenzio. Nikwambia ugali.